Nimechelewa kukupenda, Nimechelewa kukupenda, Nimechelewa Nimeitika, niwe mtumishi wako daima. Wito wako nimeitika, wito wako nimeitika, niwe mtumishi wako daima.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye taji la utukufu wa watakatifu wote, na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu wapendwa, karibuni katika tukio hili la kubariki sanamu ya Mtakatifu Agustino, mwombezi na msimamizi wa seminari hii, tunapoadhimisha vijilia ya adhimisho la miaka 75 ya seminari hii ya Peramiho. Tuendelee kumwomba Mungu aibariki seminari hii, nasi tufuate vema nyayo za Mtakatifu Agustino, tukimwongokea Mungu na kupania kumtumikia kwa uchaji na utakatifu maisha yetu yote.
E Mungu, asili ya utakatifu wote, kupitia Mtakatifu Agustino umeonesha fahari ya neema yako. Utujalie ili kupitia yeye tuheshimu ukuu wako kwa maombezi ya Mtakatifu Agustino. E Mungu wa hekima yote, kwa kupitia mwanao Yesu Kristo unajenga kanisa lako katika misingi ya mitume. Yatunze mafundisho yao na yadumu kati ya watu wako waaminifu kwa maombezi ya Mtakatifu Agustino. Uliwafanya mashahidi wawe na nguvu ya ushahidi hata kutoa uhai wao. Utusaidie waamini tuweze kutoa ushuhuda kwa mwanao kwa maombezi ya Mtakatifu Agustino. Uliwajalia watakatifu zawadi ya kuiga usafi wa moyo wa mwanao. Utujalie nasi pia tuweze kuutunza usafi wa moyo kama alama ya ahadi za mbinguni kwa maombezi ya Mtakatifu Agustino. Kwa maombezi ya Mtakatifu Agustino, wajalie pumziko la milele waamini marehemu, kwa namna ya pekee maaskofu, mapadre, wa seminari na wote waliosoma katika seminari hii ya Mtakatifu Agustino Peramiho, wajalie heri ya milele mbinguni kwa maombezi ya Mtakatifu Agustino.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuombe. E Mungu uliye asili ya neema, utakatifu na baraka zote, upende kuibariki sanamu hii. Waangalie kwa huruma watumishi wako wa jumuiya ya seminari kuu ya Peramiho walioweka sanamu hii ya Mtakatifu Agustino wa Hippo, rafiki wa Kristo, na anasimama mbele yako akituombea. Tujalie tufaidike kwa maombezi yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Ndugu zangu katika Kristo, sasa itafuata tendo la kubariki kanzu za mwaka wa kwanza wa falsafa.
Kanzu hizi zimeandaliwa hapa ili zipate baraka ya pekee, kuonyesha kuwa zimetengwa kwa ajili ya kutumika katika ibada na katika maadhimisho matakatifu. Tuwaombee wale watakaozitumia. Tusali pamoja ili Mungu aliye peke yake mtakatifu atupe nguvu, Atufanye watakatifu kwa baraka yake, nasi tushiriki sehemu hii ya liturujia kwa ibada na uchaji. Tuombe. Utukuzwe Mungu kwa kumfanya mwanao Yesu Kristo kuwa kuhani wa Agano Jipya na kuwachagua ndugu zetu hawa kuwa watumishi wa mafumbo yako. Tunakuomba kwa unyenyekevu uzibariki kanzu hizi zilizoandaliwa na kutengwa kwa baraka yako kwa ajili ya kutumika katika liturujia takatifu. Nao watumishi wako wazivae kanzu hizi kwa ibada na heshima kwa ajili ya utakatifu wa maisha yao. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Wajongee mbele wale ambao wanagawiwa hizi kanzu.
Hekima itokayo juu mbinguni kwanza ni safi, inapenda amani, upole na huwajali watu, imejaa huruma na huzaa matunda ya matendo mema, haina ubaguzi wala unafiki. Uadilifu ni mazao ya mbegu ambazo wapenda amani hupanda katika amani.
Ndugu zangu, ni vema na haki kabisa kwamba jioni hii tunamsifu Mungu tukimtolea shukrani kwa mambo makuu ambayo ametenda kupitia seminari kuu ya Peramiho kwa kipindi cha miaka 75. Kila seminari ni kitalu, ni mahali patakatifu, ni mazingira ambapo watumishi wa kanisa wanalelewa wakipewa fursa ya kupalilia tunu zilizo bora na fadhila muhimu kwa ajili ya uinjilishaji. Seminari hii imefanya utume huo kwa miaka 75 na inaendelea kuutekeleza kwa umakini mkubwa. Yote yaliyofanyika mpaka sasa bila shaka ni matunda ya majaliwa ya Mungu. Sisi ni washiriki tu katika kazi takatifu ya Mungu. Tujitahidi na tunuie kuwa washiriki wazuri. Tunapita katika kipindi cha neema, kipindi ambapo kuna vuguvugu jipya la miito. Tunaona seminari zetu kuu zimejaa na kufurika, lakini hilo peke yake halitoshi. Pamoja na idadi kubwa ya waseminari tulio nao, ni lazima pia wawe na mwelekeo sahihi, wawe na vionjo vinavyotakiwa, wawe watu wa Mungu, watu wa kanisa, watu waliojaa hekima na fadhila tulizosikia zikitajwa katika somo la tulilosikia. Tunawaombeni walezi na walelewa, mpalilie tunu hizo mkishirikiana na Roho Mtakatifu Anayefanya kazi ndani yenu bila kuchoka. Endeleeni lakini kumwomba Mungu kwa bidii, kwa kuwa fundisho la Kristo linabaki kweli. Mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi zaidi katika shamba lake. Watendakazi wakarimu, watendakazi waaminifu, watendakazi wacha Mungu, watendakazi walio tayari kujitoa bila kujibakiza, lakini pia watendakazi ambao kama Mtakatifu Agustino wako tayari kufuata njia ya uongofu, wakishinda madhaifu yao na kumgeukia Mungu kwa nia thabiti, waweze kuukoleza ulimwengu kwa harufu nzuri ya utakatifu wao. Kwa namna ya pekee tunawaombea wale watakaopewa huduma ya usomaji na huduma ya utumishi, watekeleze huduma hizo kwa uelewa, kwa heshima na kwa staha inayotakiwa, ili Mungu atukuzwe na wanadamu watakatifuzwe. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Sasa yanafuata madhehebu ya kuwapatia wateule huduma ya usomaji na utumishi wa misa. Baba Askofu Mkuu akifuatana na gombea atafika kwenye kiti kitakachotayarishwa na kukikalia. Kisha gombera atawaita wateule wote watakaopewa huduma, na kila mmoja atasimama na kuitika kwa sauti, nipo, yaani nipo tayari kwenda mbele yako Bwana unayeniita na kupokea huduma ya kanisa.
Wale watakaowekwa kuwa wasomaji: Lota Hyela wa jimbo la Mbinga.
Nipo.
Gregory Sambi OSB wa Abasia Mgimwa.
Nipo.
Jesco Mango wa jimbo kuu la Songea.
Nipo.
Wolfgang Leonard wa jimbo la Mtwara.
Nipo.
Pius Babu wa jimbo la Lindi.
Nipo.
Ernest Ndikumana wa jimbo la Muyinga Burundi.
Nipo.
Francis Mkoba wa jimbo la Morogoro.
Nipo.
Gerard Nduwimana wa jimbo la Muyinga Burundi.
Nipo.
Sergio Kabereki wa jimbo la Njombe.
Nipo.
Adrian Mzimwa wa jimbo kuu la Dodoma.
Nipo.
Shukrani Kamwela wa jimbo la Mbeya.
Nipo.
Gaudens Tenganamba wa jimbo la Geita.
Nipo.
Chesco Mnyodoka wa jimbo kuu la Songea.
Nipo.
Joel Bwire wa jimbo la Mbeya.
Nipo.
Peter Kazimoto wa jimbo la Mbeya.
Nipo.
Joakim Tumaini wa jimbo la Singida.
Nipo.
Hekima Magenya wa jimbo la Njombe.
Nipo.
Emmanuel Weule wa jimbo la Iringa.
Nipo.
Peter Ngelime wa jimbo kuu la Dodoma.
Nipo.
Prosper Nyabanga wa jimbo la Njombe.
Nipo.
Gabriel Chitambala OSB wa Abasia ya Hanga.
Nipo.
Peter Changala wa jimbo la Sumbawanga.
Nipo.
Beno Bile Kisaka wa jimbo la Iringa.
Nipo.
Anatole Lubao wa jimbo la Iringa.
Nipo.
Ludovick Msema wa jimbo la Njombe.
Nipo.
Emmanuel Giovea wa jimbo la Iringa.
Nipo.
Deusdedit Mtengo wa jimbo la Lindi.
Nipo.
Geoffrey Majwara wa jimbo la Geita.
Nipo.
Camillus Mlowe wa jimbo la Njombe.
Nipo.
Huduma ya kwanza itakayotolewa sasa ni huduma ya usomaji. Kazi za mwenye huduma hiyo ni hizi: kusoma neno la Mungu wakati wa maadhimisho ya liturujia, kusoma masomo wakati wa misa. Angalisho, siyo kusoma Injili, hii ni kazi ya shemasi. Endapo shemasi hayupo, akiwa amevaa mavazi rasmi ya misa, msomaji anaweza kubeba kitabu cha Injili kwa kukiinua juu kidogo, Wakati wa maandamano kwenda altareni akiwa amemtangulia kuhani. Iwapo mwimbaji wa zaburi hayupo, msomaji atasoma zaburi katikati ya masomo. Kusoma maombi iwapo shemasi au mwimbaji hayupo. Kuongoza nyimbo za kuwahamasisha waamini kushiriki kikamilifu katika maadhimisho ya misa na maadhimisho mengine ya kiliturujia. Kuwafundisha waamini kupokea vema sakramenti mbalimbali. Kuwafundisha wale waliochaguliwa kusoma masomo wakati wa misa, hasa watoto. Mwisho, yeye mwenyewe anapaswa kuwa mwangalifu sana kulitafakari neno la Mungu. Na sasa Gombera atawakabidhi wateule kwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu na baadaye atamwomba awapatie huduma ya usomaji. Mhashamu Baba Askofu Mkuu atatoa maelezo mafupi na baadaye atatualika kuwaombea wateule kwa sala ya kimya na kisha kwa sala maalum na kuwabariki. Mwisho wa sala hiyo wote tutaitikia amina. Baada ya sala, wasomaji watapewa chombo cha kazi yao, yaani Biblia. Na baada ya kupewa kitabu hicho kitakatifu, wote watarudi mahali pao.
Sasa wale watakaopewa huduma ya usomaji wajongee mbele kwa Baba Askofu Mkuu. Na sasa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunaomba uwapatie hawa wateule huduma ya usomaji.
Mungu Baba Mwenyezi ametufumbulia fumbo la wokovu na kulitimiza kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo aliyejifanya mwanadamu. Baada ya kutufundisha mambo yote, alilikabidhi kanisa lake kazi ya kutangaza Injili kwa viumbe vyote. Nanyi wanangu, mkishafanywa wasomaji au waelezaji wa neno la Mungu, mtasaidiwa kufanya kazi hii. Kwa hiyo mtapokea kazi maalum katika taifa la Mungu na kupewa ujumbe wa kueneza imani ambayo shina lake liko katika neno la Mungu. Kwa hiyo mtalitangaza neno la Mungu mbele ya watu katika liturujia. Mtawafundisha watoto na watu wazima imani na jinsi ya kupokea vema sakramenti za kanisa. Mtawatangazia habari njema ya wokovu wale wasioijua bado. Kwa njia hii na kwa msaada wenu, watu wataweza kumjua Mungu Baba na mwanaye Yesu Kristo aliyemtuma. Tena wataweza kuupata uzima wa milele. Nanyi wenyewe mtakapokuwa mnawatangazia wengine neno la Mungu, msikilizeni Roho Mtakatifu na kulipokea hilo neno na kulitafakari kwa makini. Kwa hiyo mzidi siku kwa siku kupata matunda yake matamu na yenye uzima, na kwa mwenendo wenu mtambulisheni Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa watu wote. Ndugu zangu, tumombe Mungu Baba Mwenyezi apende kuwabariki watumishi wake hawa walioteuliwa kuwa wasomaji, nao watakapoifanya vema hiyo kazi waliopewa, Kumtangaza Kristo, wamtukuze Baba aliye mbinguni. Wote tusali kimya kwa muda mfupi. E Mungu uliye asili ya nuru na wema wote, ulimtuma mwanao wa pekee, Neno wa uzima, awafumbulie watu siri ya upendo wako. Upende kuwabariki ndugu zetu hawa walioteuliwa kuwa wasomaji, wawezeshe kulitafakari daima neno lako, wajalie kulifahamu na kulihubiri kwa uaminifu kwa ndugu zao. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Pokea kitabu cha maandiko matakatifu, ukalihubiri neno la Mungu kwa uaminifu, nalo lizidi kusitawi katika mioyo ya watu.
Idadi ya hao waliowekwa kuwa wasomaji ni 29.
Hawa sasa ni wahudumu kamili wa huduma ya usomaji katika maadhimisho ya liturujia. Na baada ya wasomaji hao kupewa huduma hiyo na Biblia zao na kurudi mahali pao, sasa yanafuata madhehebu ya kuwapa wateule wa huduma ya utumishi wa misa.
Watakaopewa huduma ya utumishi wa misa ni hao wafuatao: John Chunga wa jimbo la Iringa.
Nipo.
Zakaria Mfyagisa wa jimbo la Iringa.
Nipo.
Pascal Nchiyote wa jimbo la Sumbawanga.
Nipo.
Edson Mhenusi wa jimbo la Njombe.
Nipo.
Eric Mgaya wa jimbo la Ifakara.
Nipo.
Kalistus Komba wa jimbo la Mbinga.
Nipo.
Crispin Sirungu wa jimbo la Mpanda.
Nipo.
Dominic Chale wa jimbo kuu la Songea.
Nipo.
Edgar Kapita wa jimbo la Mpanda.
Nipo.
Eliud Kiwale wa jimbo la Iringa.
Nipo.
Paul Sinya wa jimbo kuu la Dodoma.
Nipo.
Geoffrey Makunda wa jimbo la Njombe.
Nipo.
Albert Kusekwa wa jimbo la Geita.
Nipo.
Robert Mdao wa jimbo kuu la Dodoma.
Nipo.
Camillus Mlowe wa jimbo la Njombe.
Nipo.
Kazi za watumishi wa misa ni hizi: kuangalia na kutekeleza huduma za altare, kumsaidia shemasi na kumhudumia padre katika maadhimisho ya kiliturujia, hasa maadhimisho ya misa takatifu. Kama mtumishi asiye wa kawaida, yani extraordinary minister, akitumwa anaweza kugawa komunyo takatifu, kupeleka komunyo takatifu kwa wagonjwa na kuweka sakramenti kuu hadharani ili waamini wapate kuabudu na baadaye kuirudisha ndani ya tabernako. Angalisho, asibariki watu.
Wanangu wapendwa, ninyi mlioteuliwa kuwa watumishi wa misa, mtakuwa na madaraka maalum katika utumishi wa kanisa. Kilele cha maisha ya kanisa na chemchemi yake ni Ekaristi inayojenga na kulikuza taifa la Mungu. Kwa maana mnapewa kazi ya kuwasaidia mapadre na mashemasi katika huduma zao. Mnapewa pia mamlaka ya pekee ya kuwapa waamini komunyo takatifu na kuwapelekea wagonjwa. Kwa kuwa mmepewa utumishi huu wa pekee, fanyeni bidii ya kushiriki zaidi sadaka ya Bwana na kulinganisha maisha yenu na sadaka hiyo. Fanyeni daima jitihada ya kuona maana halisi na ubora wa yote mnayotenda, kusudi kila siku mjitolee kwa Mungu sadaka ya kumpendeza kwa ajili ya Yesu Kristo. Mnapofanya hivyo, itafaa mkumbuke kwamba kama vile mnavyoshiriki mkate mmoja pamoja na ndugu zenu, hivyo nanyi na wao ni mwili mmoja. Basi upendeni kwa moyo wote mwili wa Kristo, yaani kanisa, taifa la Mungu, hasa wale walio dhaifu na wagonjwa. Timizeni ile amri ya Bwana inayowapa mitume wake, aliyowapa mitume wake katika karamu ya mwisho: mpendane kama mimi nilivyowapenda ninyi. Napenda pia kuwaasa mzingatie taratibu mnapohudumu altareni. Kusiwe na sababu yoyote ya kukinzana na wenye madaraka mengine wanaohudumu altareni. Kwa hiyo mwe makini, msiwakabe penalti mashemasi, muachie wafanye kazi yao. Sawa? Ndugu zangu, tumsihi Mungu Baba Mwenyezi apende kuwabariki hawa walioteuliwa wawe watumishi wa misa, awathibitishe waweze kutimiza kwa uaminifu huduma yao katika kanisa. E Mungu Baba Mwenyezi mwenye huruma, kwa njia ya mwanao wa pekee ulimkabidhi kanisa lako mkate wa uzima. Upende kuwabariki hawa watumishi wako walioteuliwa kuwa watumishi wa misa, wawezeshe kuwa watumishi hodari, wasafi na waaminifu kwenye altare yako takatifu, na kwa uaminifu mkubwa wawagawie ndugu zao mkate wa uzima. Wazidi kukua katika imani na mapendo katika kulijenga kanisa lako takatifu. Naomba hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Pokea chombo hiki pamoja na mkate kwa ajili ya kuadhimisha Ekaristi. Uishi maisha mema hata uweze kuhudumia vyema kwenye meza ya Bwana na kanisa lake. Amani kwako.
Amina.
Pokea chombo hiki pamoja na mkate kwa ajili ya kuadhimisha Ekaristi. Sasa Bwana
Mimi nimewatambua ninyi
wanangu,
Kuhani mkuu ambaye aliteuliwa awe mshenga kati ya watu na Mungu.
Bwana Yesu, zamani uliliongoza taifa lako kwa njia ya watu watakatifu na wenye hekima. Uliwasamehe watu wako dhambi zao walipoombewa na wachungaji watakatifu.
Kwa maombezi yao yenye nguvu, uendelee kulitakasa kanisa lako.
Walipokuwa pamoja na ndugu zao, uliwateua hao watakatifu wako na ukawashushia Roho wako. Hakuna kilichoweza kuwatenganisha wachungaji watakatifu na upendo wako. Kwa njia ya wachungaji wa kanisa lako, unawapatia kondoo wako uzima wa milele, na hakuna anayeweza kukuibia kondoo hao.
Tutekeleze agizo la Bwana wetu na kusema:
Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Bwana Mungu Mwenyezi, uliyemwangazia Mtakatifu Augustino kwa ukweli wako wa mbinguni, kwa maombezi yake utujalie neema ili tuweze kuyashika mafundisho hayo hayo kiaminifu na kuyadhihirisha katika mwenendo wa maisha yetu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumtukuze Bwana.
Tumshukuru.